Yani jamani, unajua kabisa kuku sio wa kwako, ameingia kwako, na unajua kabisa hufugi wala huna mfugo wa aina yoyote ile, hata panya tu hayupo. Unachinja kuku, unamnyonyoa, unamchemsha, unamla. Kweli jamani?
Kwa raha zako.
Kweli kuku ambaye hujamfuga kweli jamani? Hapana kwa kweli jamani.
Mbaya sana.
Mimi ndio wanasema wale wenye uchawi wale wanaloga wale babu. Ana kuku anaanza kuwika.
Kuwika tumboni.
Anaanza kuwika tumboni kwa sababu si umekula kitu ambacho sio cha kwako. Umekula kitu cha mtu.
Na unajua kabisa mwenyewe kapata naye shida.
Kapata naye shida, kamfuga kwa shida, hujui alianza naye vipi, wewe umefika tu kuku ameingia kwako. Ndio maana wanasemaga vijijini unatangaza, jamani, unapita kila nyumba, jamani huyu kuku wa nani? Kuku huyu wa nani? Unauliza, mwisho wa siku balozi anakukabidhi kwamba basi kwa sababu mwenyewe hajapatikana, kaa naye. Umfuge, azae mpaka mwenyewe akipatikana. Hajapatikana, basi atakuwa wa kwako. Akitokea mtu anamtafuta, tutamleta kwako kwamba ni kuku wako, lakini wewe hujatangaza, hujapita kuambia watu, damu kubwa unamla.
Unamchukua unamla.
Kweli wewe ujioni hivi? Na mtu unakaje kabisa, unakaa ndani unaenda kuchinja kwa hiyo unachemsha maji kabisa, yaani unataka ujasiri.
Hiyo ni mwili. Anasema ni mwili.
Unachemsha maji kabisa, kuku hujamnunua, hujamfuga, hujatoa hata shilingi, unachemsha maji yanaiva kabisa, unachinja kisu.
Na una uhakika ana mwenyewe, sio hakuna kuku asile mwenyewe, ana mwenyewe.
Kila kitu mjini kina mwenyewe babu. Ha, binadamu. Dunia kweli, simama nishuke.
Wanadamu kiumbe hatari.
Nioneni huruma jamani, hebu nirudishieni huyo jogoo apotee hata njia. Kama umechinja.